Ananasibiana na sisi ima kiurafiki au kiujirani au kiudugu. Lakini moja ya sifa za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunasoma miongoni mwa sifa zake kwenye mlango wa 16, miongoni mwa sifa zake tunasoma wa yuhibbu alfuqaraa walmasakina wa yajlis ma'ahum wa ya'udu mardahum wa yushayyi' janaizahum wala yahqiru faqiran adfa'ahu alfaqru wa ashwahu. Waliomjua Mtume sallallahu alaihi wasallam wamekombaini baadhi ya mambo muhimu ambayo sisi wapenzi na wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tukienda angalau na haya machache tutakuwa ni umma bora. Moja kati ya tabia za Mtume ilikuwa ni kuwapenda mafakiri. Wa yuhibbu alfuqaraa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapenda mafakiri. Fakiri ni nani? Kuna fakiri, kuna maskini. Fakiri ni yule mtu duni kabisa asiyeweza kumudu mahitaji yake katika maisha yake. Mfano, kama ilikuwa ili aweze kula na familia yake, labda alihitajika awe na shilingi 10,000, lakini kipato chake hakizidi shilingi 250. Ni tofauti na maskini ambaye kwenye 100% kitu anapata nini? Nusu yake. Maskini ni yule anayepata nusu ya mahitaji yake, lakini fakiri ni yule mtu anayepata robo ya nini? Ya mahitaji yake. Hawa watu Mtume aliwapenda, na sisi ili tuwe umma bora tufanikiwe kujipamba na sifa za Mtume, lazima tuwapende mafakiri katika mitaa yetu na maeneo tunayotoka na majirani zetu. Hatuko hali sawa. Kuna mtu ambaye jirani yako unaweza ukaamka asubuhi hajawasha moto, mchana saa 7 hajawasha moto, usiku saa 2 hajawasha moto, masaa 12 mpaka 24 jirani yako unamuona anaingia na anatoka, watoto wamekunyata pale mlangoni, wewe unakula mpaka unasasa chakula unafanya nini? Unatupa, na baadaye unaleta maneno ya kashfa kwa jirani yako, acha yamkute, amezidi tena, mama ni mwanga au mama ni mchawi, kutokana na nini? Na ufakiri wake. Mtume aliwapenda. Katika kupenda watu hawa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata zile lugha mbaya za kuwabeza waliheshimika mafakiri. Hawakuitwa majina kama wanavyoitwa leo, wachawi. Si ndio sifa hiyo? Yule mtu duni kwa maisha mitaani kwetu ndio anaonekana nani? Mchawi. Na watu wanapeana tahadhari, huyo usimzoee sana, unamuona huyo akitoka haangalii watu, ni mchawi, kumbe maskini ana njaa siku mbili. Utainua uso wako uangalie watu wewe wakati una njaa? Mtume aliwapenda mafakiri. Wakati tunaendelea na habari hizi za kufuata mwenendo wa Mtume, na hili tulibebe. Chukua hata kikombe kimoja cha unga, mpelekee jirani yako, angalau hata wanywe uji. Jenga mapenzi ya kuwa naye. Una nguo ambazo hazina wavaaji, kwa sababu ukiwa na uwezo kila mwaka, kila mwezi, kuna watu kila mwezi wananunua nguo, kuna watu kila mwaka wananunua nguo, kuna wengine hanunui nguo zaidi ya miaka 15 mpaka jirani yake ampe nguo afanye nini ya kujistiri. Mafakiri hawa kama hajatukuta, tujifunze kupitia hao mafakiri. Na je, usawirishe kama Mungu atakupa hali hiyo utajisikiaje? Kwa hiyo moja ya sifa alizokuwa nazo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akiwapenda Mafakiri walmasakin, na alikuwa akiwapenda masikini. Mafakiri na maskini. Na sisi viongozi tujifunze sunna ya mitume wote katika ufikishaji wa dawa, walikuwa ni wale waliokuwa watu nini? Duni. Waliokuwa watu nini? Duni. Mafakiri na maskini ndiyo wenye dini. Fakiri na maskini ndio unaweza ukamwita ukamwambia tushirikiane kufanya usafi hapa, akakubali. Unaweza ukamwendea tajiri akashika fagio msikitini. Kwa hiyo viongozi wengi tunashughulika na watu wenye nafasi zao na tukawadharau hawa watu. Huenda labda sijui na sisi kwa maisha kipato chetu. Kwa hiyo unaona labda na hawa maskini wenzako, mafakiri wenzako, maana wanawazuoni, maimamu wote na maustadhi wote na mashehe wote, vyovyote watakavyokuwa, Mungu amewaita kwa jina la mafakiri. Alipozungumza swala la utoaji wa sadaka, mwishowe kuna mahala akasema katika Suratul Baqara masosea, lilfuqarai alladhina usiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ardi.
في سبيل
Sadaka hizo mnazozikusanya na migao yote, lakini msisahau kuwapa mafakiri wangu. Mashekhe na waalimu na maimamu ni mafakiri wa nani? Wa Mwenyezi Mungu, wanaitakiwa kupewa nini? Sadaka. Watu ambao hawawezi kwenda huku na huku kutafuta mahitaji yao kwa sababu ya dhima walionayo. Leo hii maimamu wote, mashehe wote, maustadhi wote, kila mmoja aanze kwenda Zanzibar aende Zanzibar, wa Mwanza aende Mwanza, wa Kahama aende Kahama kutafuta riziki. Misikiti hii itakwenda? Watoto madrasa watasoma? Lakini Mungu anasema yahsabuhumul jahiluna aghniyaa min at-ta'affufi
من التعاطف لا يسألون الناس إلحافا.
la yasaluna an-nasa ilhafa. Maimamu, maustadhi, mashehe, kutokana na tabia yao na malezi yao kuwa ndio sira ya mitume, la yasaluna an-nasa ilhafa, hawaombi watu. Kwa nini? Kwa kero kila wakati, bwana naomba, bwana huji kama mimi ni shekhe, naomba huji mimi ni ustadhi. Hilo jambo wamekaa kimya, wanashinda na njaa kimya, wanalala na njaa kimya, hujui kulala kwake na njaa wala kushinda kwake na njaa. Asubuhi unamuona maskini mke wake amfulia kanguo kake vizuri, kakanzu, kapiga pasi akitoka namna hii, mnaona jamaa hizi kanzu hizi jana tumetoa sadaka, unaona zote zinaishia huko. Kwa tabia ya kumsoma mtume aliyofundisha alislamu nadhifu, mwana wa chuoni hata kama we maskini wa namna gani, maana shati yake huwezi kuikuta ovyo, hata kama amelala na njaa. Sasa wakionekana vile kwa mtazamo ule, watu huwa wanawahesabu kwamba ni nani? Ni aghniaa, ni matajiri wanaojitosheleza. Minataafufi, kwa ile tabia nini ya kujizuia kwao kuomba. Sasa mtume aliwapenda mafakiri, akawapenda maskini, wayajlisu maahum, na akawa anakaa nao vijiweni pamoja. Leo hii sisi tukitaka kuonekana ni watu, mpaka utafute mahala alipo kina fulani ndio na wewe ukakae pale. Lakini mwisho wa yote, kwa sababu ni muhitaji kwao na umejidhalilisha hivyo, utajikuta unafikia kwenye mazingira, shekhe, basi kalete soda pale dukani tunywe. Waumini wako kwa sababu wana nini? Wana uwezo. Kwa sababu umejishusha na kutambua thamani yako na utu wako, unajikuta unatumwa na wao waumini ambao mtume aliwakimbia, wewe unawakimbilia, ndio wanakutuma wewe ustadhi ukalete nini? Soda dukani. Na wewe ndio unaona heshima, unakwenda kununua soda. Tufungulie shekhe. Mahala pangine unapewa na shekhe jioni. Samani, kuna kipindi fulani nilikuwa Nzega, kuna kipindi fulani katika mapitopito nilikuwa Nzega, niliona ile tabia ya watu kujishusha, kichanganya na kuwatetemekea watu wenye nini, wenye nafasi zao. Mapenzi yake mtume yakawa kwa mafakiri, Masikini na akawa anakaa nao pamoja, na ilikuwa wakiugua anakwenda kufanya nini? Kuwatembelea. Wayaudu mardhahum, na alikuwa akiwatembelea wanapoumwa. Leo hii mitaani akiugua mtu fulani maarufu kwa nafasi yake, huenda kwa sababu tu alinunua feni akaweka msikitini. Dua misikitini zinasomwa kila siku kumwombea huyo bwana apone. Na yule fakiri wako maskini wako ambaye anatii ya kutekeleza Mungu na mtume pale anaugua, huna habari naye wala huendi kumtazama, lakini utaondoka.